Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja, tupate kuendeleza. Nafikiria tumalizie mada ambayo tumekuwa tukiangazia pale katika sehemu hii ambapo tulikuwa tunaongea kuhusu the mambo ya the right mountain. Na hapo jana kama ulikuwa pamoja nasi kwenye himizo, tulikuwa naongea kuhusiana na what if unaweza fika mahali upeane sacrifice yako kwa the wrong mountain, utoe sadaka yako kwa madhabahu yasiyofaa. What will happen? What if utafika mahali utoe dhabihu yako kwa mlima usiofaa, utoe mahala ambapo hapafai? What will happen? What are the effects? Kwa hiyo basi tupata kujifunza mengi hapo jana. Kama ulimiss, please enda tu kwa himizo la hapo jana, utapata mengi zaidi kwa kirefu. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, na ili basi usiachwe nje kivyovyote vile, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo itakuwa vyema zaidi, tupate zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Just click hiyo notification bell, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo karibu tupate kuendeleza zaidi. Na hii leo basi tukiwa tu pale kwa mambo ya mlima, pahala ambapo wastahili kutoa dhabihu yako, tukapata kutambua kwamba tulikuwa pale katika kitabu cha Mwanzo sura 22 kuanzia mstari wa kwanza pale, tukapata kutambua kwamba Abrahamu alifika mahali akaambiwa enda utoe dhabihu. Na katika kule kutoa dhabihu akaambiwa kwa mlima mmoja wapo, na hakuambia ni upi, na mwishowe alipofika tu akiwa mbali akajua ndio ule. Kuna venye Mungu alimsaidia tu. Kwa hivyo nataka tupate kuendeleza zaidi. Ni wapo ungependa kusemezana nami pale, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Niruhusu basi tusome hapa kwa pamoja katika kitabu, tuvuke tusonge mbele kidogo, ila tuendeleza tu pale tuliachia. Tusonge mbele kidogo, kitabu cha Yoshua sura yake ikiwa ni ya 14. Niruhusu tu tusome mstari wake kwa ajili ya muda, unaweza anzia mstari wa 6, lakini niruhusu maana ni wakati Kalebu alikuwa anapewa mji wa Hebroni. Kwa hiyo basi kuanzia mstari wa 6 pale inaendeleza hadi mstari wake, si chapter refu, mpaka mstari wa mwisho ambao ni 15. Lakini basi niruhusu tu nisome mstari wa 12 kwa ajili ya muda wetu. Verse 12. Akasema pale kwamba sasa naomba unipe nchi hii ya milima ambayo Mwenyezi Mungu aliniahidi siku ile. Wewe ulisikia siku ile kwamba Waanaki waliishi humo katika miji yenye ngome. Huenda Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Na ukisikia kuhusu Biblia inaongea kuhusu, of course walikuwa wanasema Mungu nipe hiyo nchi. Na nchi ambayo walikuwa wanaenda kupewa ni nchi ambayo ilikuwa na wana wa Anaki. Na anasema kwamba Mungu atakuwa pamoja naye, maybe awafukuze. Kwa sababu wana wa Anaki ni watu ambao walikuwa na mili, ni watu ambao walikuwa kuwatoa pale ilikuwa ni vigumu. Na ukiangalia story hii ya wana wa Israeli, of course utapata kutambua kwamba wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa na Mungu nchi ambayo inatiririka na asali na maziwa. Mungu hakuambia kwamba kuna watu wako pale itabidi mwafukuze, lakini watu walikuwepo. Haikuwa nchi ambayo ni msitu. Watu walikuwepo. Kwa hivyo ikabidi wale watu, maana kuna wale spies walitumwa, na wale spies walipoenda wakaangalia, wakaangalia, wakaona hapa kuna mmoja akaleta ripoti akasema tunaweza, lakini wengine wakasema hiyo nchi tumeangalia ni hatari, hatuwezi. Kwa hivyo wakaona kushindwa, lakini kuna mmoja akaona kupata ushindi. Naam, kwa hivyo naposema pale ni kwamba, kila anasema pale ni kwamba wakati mwingine ili kujua the right mountain ya kuweza kutoa dhabihu yako kwayo, ili kujua the right mountain in your life, I'm talking about ili kujua the right thing you're supposed to do. Niongee na mchungaji. Ili kujua the right mountain, pahala ambapo unastahili kujenga kanisa, ili kujua pahala ambapo wastahili kuchukua hatua ya kujenga kanisa pale, basi inakuwa determined pia. Of course, mwanzo tulipoanza kule tulisema kwamba Mungu anaweka conviction fulani ndani mwako. You just feel a certain peace ndani mwako. You just feel a certain conviction, a certain urge, msukumo fulani, na unakuwa na amani. Unajua kwamba this is the right thing, this is the right wife, this is the right husband, this is the right, of course naongea kuhusu husband to be, wife to be. Kwa hivyo si wakati umeoa, ukishaoa umeoa.
Kwa hivyo ukiwa umeoa, kwa hivyo basi napoangalia pale ni kwamba kuna hiyo conviction ukuja ndani mwako, lakini pia wakati mwingine the right mountain ukuwa determined na the opposition utapata. Kuna opposition fulani, kuna upingamizi fulani unatokea, unaangalia unaona this is not normal. Kuna upingamizi wa watu ambao wako na wivu, kuna upingamizi wa watu ambao hawakutakii, naam ni sawa, lakini kuna certain upingamizi ukiangalia unaona this is the right mountain, but shetani anajaribu kutumia mbinu zote kunizuia. Naam, ukiangalia katika maisha, naongea kuhusu mchungaji ambaye umefika mahala ambapo ulikuwa unaenda kufungua kanisa. Kuna watu wameraise maneno, wanaongea, wamekundia njama. Ni pahala ambapo umeenda, umeanza ushirika. Ukianza ushirika, yani hata haijagrow sana, watu wanaanza upingamizi tu na kuletea vita. Maybe hiyo ni ishara kwamba that is the right place, kwamba yafaa uwe pale. Kwa hivyo shikilia. Naam, of course wakati mwingine inaweza kuwa kwamba you are wrongly placed, lakini kuna vita fulani ukiangalia unaona this is not normal. Si kwamba nimekosa chochote, lakini kiangalia ni shetani tu ananiwinda, kuna vitu anatafuta. Hapa kuna sababu. Labda ni the right mountain. Unafika mahali unapata mchumba ambaye afaa uoe. Unajiuliza ni yeye si yeye. Alafu kuna kavita tu from nowhere. Unapata hata wale cousin ambao huwa muongei, wanakudiscourage, wanakuonyesha vile huyo mtu ni mbaya. Na ukisikia wakiongea wanaongea kuhusu kabila. Oh, kabila lao, au ni watu wa kabila fulani. Kwa hivyo wanafika mahali inakuwa ni upingamizi, wana gang up together kukupinga, kuletea vita. Jua kwamba you might be on the right mountain. Uko sawa. Ni upingamizi wa kishetani, hataki uendelee kule mbele. Unafika mahali uko kwenye ndoa, mnapiga, unapata yani kuna ukosefu fulani, kuna hali fulani ambayo huelewi imetoka wapi. Shetani amekuingiza tu kwa madeni zingine ambazo hukujua, amekuingiza kwa you are on the right mountain. Kwa hivyo wakati mwingine inatoa na upingamizi. Imagine umeenda kazini, uko kwenye kampuni fulani unafanya kazi, alafu umefika mahala ambapo wahitaji kupata unajiuliza Mungu, kuna opportunity nyingine kametokea. Kuna opportunities hutokea. Watu ukiwa kazini, unapata kuna sometimes uko hapa na another opportunity imetokea. La ajabu ni, unajua hii dunia ni ajabu. Mtu ambaye hana kazi unapata hana opportunity, lakini yule mwenye ako na kazi already kuna opportunity nyingine imetokea mahali. Kwa hivyo unafika mahali unajiuliza, kwa nini? Alafu unapata mahali ambapo unafanya kazi kuna upingamizi umetokea from nowhere. Yafu upate promotion, mwingine anaenda anafanya mazingaombwe zake kwake ama anahongana, promotion inakanyagiwa. Unapata upingamizi mwingine, na saizi unajua kabisa hii kitu ni shetani anapinga. Angalia vizuri, kuna uwezekano. Semi kwamba lazima ukitaka kujua ni mlima ambao unafaa lazima upigwe vita. Semi lazima, lakini nasema wakati mwingine vita huwa ni mojawapo ya ishara kuonyesha kwamba you are on the right mountain. Keep on fighting, kwa sababu Biblia inasema kwamba hii ulimwengu wale watakaouteka ni kwa nguvu, si kuteka kwa wepesi wepesi. Kwa hivyo tutaiteka kwa nguvu. Wa kuteka ufalme tutauteka kwa nguvu. The kingdom suffers violence and the violent will take it by force. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo itabidi tuchukue by force, na taking by force means fighting for it. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo itabidi upiganie. Kwa hivyo unapoona pia vita wakati mwingine inaonyesha kwamba uko kwa njia inayofaa. Na mtu mmoja alisema hivi, ukiona mambo ni tambarare sana, yani hakuna vita, hakuna chochote, mambo yako nywee, kila kitu ni nywee nywee, jiulize swali, maybe there is something that you don't know. Kuna kitu hapo ambacho labda hujui. Kwa hivyo ni vema upate kwa makini sana, huenda you are not on the right mountain. Kwa hivyo mambo hayatakuwa tu, hata Yesu mwenyewe haikuwa tu nywee. Kwanza kuzaliwa, alizaliwa horini mwa ng'ombe. So yake ilikuwa wasi, wachana nayo. Sitaki ufike kule, sitaki ukiona maisha yako yako sawa uanze kuona ni kama hujaokoka vizuri, lakini kile ambacho namaanisha ni kwamba mara nyingi kuna wakati itakuwa sawa, kuna wakati utapanda milima na mabonde. Wakati ukisafiri barabarani, kuna wakati kuna flatland, kuna wakati kuna hills na kuna kuteremka kwa valleys. Kwa hivyo ni lazima, hiyo ndio life. Kwa hivyo wakati mwingine lazima upatane na hayo, lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba sometimes ishara kwamba you are on the right mountain ni wakati ambapo unafika mahali unapigwa vita pasipo kuelewa. Umepigwa vita pale ambapo umeolewa, unapigwa vita pale ambapo umeoa, unapigwa vita pale ambapo umeajiriwa kazi, unapigwa vita kwa ploti, unapata kumbe kuna kitu fulani shetani anataka kuzuia. Ni vema uangalie, uchunguze, kwa nini napigwa vita? Why am I going through what I'm going through? God atakupa some conviction ndani mwako, utapata kujua this is the thing, then I'm on the right mountain, au sio? Kwa hivyo unajua, kuna mtu mmoja aliniambia, Victor, mimi maisha yalikuwa yako sawa hadi nikaanzisha huduma. Hey, nilitandikwa mpaka anajiuliza, mpaka anafika ananiambia, Victor, najiuliza mbona tu mimi napigwa vita? Maana hii huduma niko nayo na nimeanzisha, si mi wa kwanza, kuna wengine wamekuwepo wengi, na naona unasikia mtu anafanya huduma inafaulu tu, na mbona yangu inapigwa vita sana? You're on the right track, don't worry.
Ukifika mahali umejiuliza swali kama hilo, mbona ni mimi napigwa tu vita? Uko sawa baba, uko sawa mama, tulia hapo, tulia hapo. Mungu atakupigania. Amesema kwamba the battle does not belong to you, it belongs to him. Kwa hivyo wacha akupiganie. You're on the right track. Of course, kwa yule ambao on the wrong track unapigwa vita kwa sababu ya makosa ambayo umefanya, hiyo ni tofauti. Lakini kuna watu ambao you are just doing everything right according to how you understand, lakini bado unapigwa vita. You're on the right track. Keep on pressing on and utapata breakthrough ya ajabu na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni ombi langu kwamba Mungu azidi kuonekania na akutende wema. Kesho tupate kuendelea zaidi. Of course tutakuwa tunajifunza jambo lingine tofauti, lakini zaidi ya yote, one of the signs kujua kwamba you are on the right track, you are on the right mountain, ni kupigwa vita. Ni wakati unapigwa vita pasipo sababu, uelewi kwa nini, unapata upingamizi usioeleweka. Wanaisraeli ilikuwa wapate nchi ya ahadi. Ukisoma hapa Yoshua, kitabu hiki cha Yoshua, tupata kutambua kwamba katika kule ambako ilikuwa wamiliki na ni Mungu amewaahidi, kulikuwa na wana wa Anaki ambayo ilikuwa ni hatari. Ukiona hivyo na ni majitu, wanakaa majitu wanakuogopesha, lakini hapo ndio Mungu alikuwa amekusudia, na mwishowe at the end of the story waliweza kumiliki. Kwa hivyo nawe pia at the end of it all utapata ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Zidi kuombea huduma iliyo ndani mwako, zidi kuombea mume wako, mke wako, zidi kuombea watoto wako, zidi kuombea kanisa kwa ujumla, na Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nusu nifike tu pale, lakini tunasema ongea kuhusu mojawapo ya ishara kujua kwamba you are on the right track, ndio hiyo, kupigwa vitu usiyovielewa, yaani upingamizi wa ajabu. Mungu akusaidie upate ushindi kwa jina la Yesu. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nipate kwa nambari hii 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Na uclick notification bell iko hapa kando. Mungu awe nawe. Mojawapo wa ishara kwamba you are on the right mountain, you are on the right track, ni wakati upingamizi unakuwa mwingi, na si kwa sababu umetenda dhambi na uelewi umetoka wapi, basi jua you are on the right track. Endelea, keep on pressing on na utapata ushindi. VMM, kipenda Victor Mado Mandala, na wapenda zaidi. Bye bye, na nakwambia subscribe.